The country has seen heightened political activities in the recent past, ranging from Okoa Kenya referendum push as well as Pesa Mashinani agenda pushed by the Council of Governors. And today, the president sought to fault leaders engaging in early campaigns.
Hakuna haja ya kila saa tuwe tunapigana. Gavana hata akiwa hapa, hata akiwa ni gavana wa CORD, mimi sijali, kwa sababu alichaguliwa na wale wananchi ambao pia walituchagua. Kazi ikiisha ya uchaguzi, tuende kazi ya kuhudumia Wakenya.
Saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Kuna siku hawa wananchi watatufanyia mtihani. Wenye makelele watasahihishiwa makelele, wenye kazi watapatiwa alama za kazi.
Speaking in Taita Taveta County shortly after he and his deputy William Ruto inspected the progress made on the construction of standard gauge railway project, the two called for political tolerance.
Hii mambo ya kila siku ukisimama ni matusi, kila siku ukisimama ni mambo ya kuokoa sijui nini na kuokoa ingine gani. Mimi sijui mambo haya kama ndio itatusaidia kuhakikisha ya kwamba Wakenya wameweza kupata ile huduma ambayo wanastahili.
On Monday, the CORD Brigade pitched tent in Machakos County to rally support for the push for referendum through the Okoa Kenya initiative. CORD principals used the forum to fault the Jubilee administration.
Hakuna haja ya kuongeza pesa wizara ya usalama. Ile shida iko huko ni corruption. Wizi ya mali ya umma ndio inafanyika huko. Hakuna kazi yote ambayo inafanyika huko.
Wanaibia kwa reli, wanaibia kwa laptops, wanaibia kila mahali. Na mamlaka iko kwenu ndugu zetu. Lazima tuamue, tutaachia Uhuru na Ruto pesa zetu kuchezea kamari au tutarudisha kwa wananchi ifanye maendeleo.
CORD has said it will intensify its Okoa Kenya campaigns in a bid to push through key amendments to the constitution, which it says were pertinent in dealing with problems facing the country. Alex Kubasu, The Big Question.